Word. Nothing in
Wewe hakuna wa kulinganishwa na wewe. Remashana lamayana zekamaganda laroshekayana. In the mighty name of the Lord, you are worthy, Jehovah. You are worthy, King of Kings. You are worthy, Lord of Lords. You are worthy, Jehovah, to receive every praise, to receive all the honor, to receive all the adoration.
So why don't you join your hands together as we usher in this man of God?
Napenda kuwasalimu, hamjambo? Nipungie mkono. Bwana asifiwe. Ya basi kiketi mketi mbele ya uwepo wa Mungu wetu. Mimi nimeokoka na bado namtumainia Bwana katika maisha yangu. Amekuwa Mungu wa karibu na Mungu wa kutegemewa. Kama vile wengi wametaja kwamba tulianza mikutano siku ya Jumanne na tumezunguka LCA yote, na tushukuru ya kuwa Bwana amekuwa msaada na ametupa neema. Praise the Lord. Nilikuwa nashukuru Mungu asubuhi nikifikiria habari ya wema wa Mungu ya kwamba mwaka huu peke yake, this year alone, nimehubiri Kagoto for 21 days. Na sijawahi kuhubiri kwingine, sijawahi. Hii si normal. It is very special. Na mchungaji Gethiji, ubarikiwe, barikiwe sana. Ama mnijengee kanyumba hapa. Thank you so much. Nashukuru ya kwamba mmeendelea, nyumba ya Mungu inaendelea, kuna ongezeko kubwa. Bwana atukuzwe sana. Nilipokuwa hapa wakati uliopita, niliongea habari ya Mungu wa ongezeko, God of increase. Naamini ya kwamba umemuona katika maisha yako na utaendelea kumuona akiongeza maisha yako kwa njia zote, kwa jina la Yesu. Siku ya leo napenda kuongea juu ya kuongezeka kama Yesu. Increasing like Jesus. Praise the Lord. Kuongezeka kama Yesu. Nataka tuchukue Yesu akiwa mfano na tuone vile Yesu aliongezeka and how that can apply to us. Nitakuuliza vile Yesu aliongezeka kama mwanadamu, na alafu ni kutolee lesoni kadhaa, kisha niketi nirudi kwetu. Amen. Napenda ufungue kitabu cha Luka, Luka 2 mstari wa 39 mpaka 40. Luke chapter 2 verse 39 to 40. Na ninaomba kwa sababu sisi ni wasomi, sisi ni watu wa kisasa, nisome kwa lugha ya Kiingereza. We are learned people. Ndio, kuna haja ya Kikuyu kila wakati. English, hii ni kanisa ya tao. Tujue Kiingereza kidogo. Yaani nisome kwa lugha ya Kiingereza. So I read from Luke chapter 2 and verse 39. The Bible says, "And when they had performed all things according to the law of the Lord, They returned into Galilee to their own city, Nazareth. And the child grew and became strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him. Maneno haya inaongea habari ya Yesu, na Biblia inasema wakati Yesu alipozaliwa, wazazi wake Mariamu na Yusufu walifanya mambo kulingana na sheria. They performed all things according to the law. Maana kuna mambo sheria ilikuwa inaongea juu ya Wayahudi. Jambo la kwanza ni ya kwamba Yesu alikuwa kifungua mimba, na katika sheria ya Wayahudi kila kijana aliyekuwa kifungua mimba, firstborn, was dedicated to God. So every firstborn alikuwa awe dedicated kwa Bwana. Kwa hivyo walienda kumdedicate, kumweka wakifu kwa Bwana. Na habari ya dedication ya mtoto ilikuwa ifanyike much earlier before this time. Lakini wakati Yesu alipozaliwa, Herode alianza kumuwinda. Kwa hivyo wakati wangempeleka kwa dedication, walikuwa katika harakati ya kujificha Herode. Kwa hivyo haikufanyika wakati uliofaa dedication ifanyike. Na sheria ilikuwa inasema baadaye, baada ya kutoa dedication ya mtoto, sheria ilikuwa inasema hivi: mama ambaye amejifungua huyu mtoto alikuwa atoe dhabihu iliyoitwa purification offering. Kwa hiyo Mary alikuwa atoe dhabihu ya kutakaswa. Hii ni kulingana na sheria ya Kiyahudi. Na purification offering ilikuwa inatolewa siku ya 40 baada ya mama kujifungua. Kwa hiyo mara dedication ya mtoto haikufanyika wakati uliofaa ifanyike. Kila Mariamu na Yusufu walifanya, waliunganisha zote mbili. Siku ya purification ya Mariamu ikaunganishwa na dedication ya Yesu. Kwa hivyo hapa tumesoma ni siku ya 40 kutoka Yesu azaliwe, na ndio siku ambayo Mariamu alienda kutoa purification offering. I hope you are following. Mnanifuata vizuri? Because kuna mambo ningetaka kuingiza kwako. So hii ni siku ya 40 kutoka Yesu azaliwe. Na kwa hivyo mahali tumesoma Yesu alikuwa only 40 days. Na ukisoma the next episode ya Yesu, anaonekana akiwa na miaka 12. Wakati walienda katika ile Pasaka ya Kiyahudi, na Yesu akabaki nyuma akijibizana na wale wazee wa hekalu. So mahali tumesoma, nataka unisikie, ni between 40 days and 12 years. Between 12 days, 40 days of Jesus and 12 Years. Na Biblia inasema between that time, katikati ya siku 40 na miaka 12 ya Yesu, mstari wa 40 inasema the child grew. The child grew. Mtoto alikuwa. So between 40 days and 12 years, there was a growth. The child grew. Now, the Greek word ambayo inatafsiri hiyo neno grew inamaanisha a process of development. A process of development. So, between 40 days and 12 years, there was a process of development. Na hii ilitendeka kwa njia tatu. Yesu alikuwa na akadevelop kwa njia tatu. Biblia inasema number one, he was strong in spirit. Alikuwa na nguvu za kiroho, na hii inamaanisha alikuwa ameanza kubuild kitu tunaita spiritual disciplines. Alikuwa ameanza kujenga nidhamu za kiroho. Between this time, Jesus grew strong in spirit, na alikuwa ameanza kubuild spiritual disciplines into his life. Number two, Biblia inasema he was filled with wisdom. Alikuwa amejazwa na hekima. Wakati huo, between 40 days and 12 years, he had become very knowledgeable and very mature. Maana alikuwa anakuwa. There was a process of development. And number three, ni ya kwamba the grace of God was upon him. Na hii ni kumaanisha hii, wakati Biblia inasema ya kwamba neema ya Mungu ilikuwa juu yake, inamaanisha ya kwamba watu walikuwa wanaona mkono wa Mungu ukitenda kazi juu ya maisha yake. Sikia nikwambie, hivi ndivyo ilitendeka kwa Yesu wakati alikuwa between 40 days and 12 years. He was strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him. Na hii ni clear indication ya huyu mtoto alikuwa nani. Kumbuka ni wakati huu Yesu aliingia hekaluni akiwa miaka 12, akakuta wale wazee walioitwa marabii walifundisha sheria, na akawauliza maswali ambayo wengine walishindwa kujibu. Sijui habari yako, lakini najua wewe ukiwa miaka 12 hakuna mambo mengi ulijua. Hata mimi when I was 12, you can't imagine a 12 years old child ameingia a seminary college, anauliza scholars maswali. Why? Maana between that time there was a growth process of development. Alikuwa ameanza kudevelop na alikuwa knowledgeable, mature and very strong in spirit. Na ni wakati huu hata mama yake alipofika nyumbani akakuta ya kwamba mtoto hayuko nyumbani. Alipomrudia akiwa miaka 12, alimuuliza mama yake, kwa nini wanitafuta? Don't you Alikuwa anafahamu mishoni yake duniani ilikuwa ni gani. Atukuzwe Bwana. Na alikuwa miaka 12. Na maana there was growth, a process of development. So tuendelee kusoma mstari wa 51. Sasa Yesu amechukuliwa na amerudi na mama yake. So ukisoma hapo chini, mama walipofika nyumbani kwao Nazareth, walikuta ya kwamba mtoto hayuko, wakamwendea, wakamchukua hekaluni, wakarudi kwao. So 51 inaongea vile walikaa baada ya kumchukua kutoka hekaluni. Chapter 2, Luke chapter 2 and verse 51. Maandiko inasema, and he went down with them and came to Nazareth and was subject unto them. And his mother kept all these things in her heart. I want you to listen to 52. And Jesus increased in wisdom, in stature, and in favor with God and man. Wakati wa kwanza, Jesus grew, but this time he increased. Wakati wa kwanza alikuwa, lakini wakati huu hakui, anaongezeka. Amen, hallelujah. He increased. Na the Greek word ambayo inatafsiri neno hili increase ni tofauti na ile ya growth. Maana to increase vile imetumika hapa inamaanisha to move forward, to advance and to make progress. So neno hili increase vile imetumika hapa inamaanisha it is to advance, to move forward and to make progress. Wakati wa kwanza he grew, but this time he increased. Unanifuata vizuri? Are we together? Ihinda rĩrĩ kuongerereka ti gũkũra arakũra, nĩ kuongerereka areka atĩa? No ti gũkũra. Yesu anaongezeka wakati huu. Wakati wa kwanza alikuwa, lakini wakati huu Yesu hakui, anaongezeka. Nilikuwa ninaangalia Biblia yangu ya Kigreek na nikaona vile hii neno imetumika hapa, ilikuwa inatumika wakati majeshi ya Wagiriki walikuwa wanaenda vitani. Wakati wale armies wa Greek walikuwa wanaenda vitani, walikuwa wana progress, wana move forward. Yeah? Kama wangekuta any barrier, hawangeiondokea, wanaifyeka. Kama ni kichaka, wanaifyeka yote. Kama ni mawe, wanagonga yote, inaanguka. Hakuna kitu kingewazuia kuendelea. Na vile walikuwa wanatembea, that is how hii neno imetumika. Vile majeshi ya Kigiriki walikuwa wana advance wakiendelea na vita zao. Ninajua katika maisha yako kuna mambo inaweza kusimama katikati ya njia zako usiweze kuongezeka. Ninaomba utaongezeka no matter the obstacle. You will move forward. You will progress. You will advance. In Jesus' name. Hallelujah. No No matter what, no matter what, haijalishi ni nini imesimama katikati ya njia yako, utaongezeka. Nasema utaongezeka, utaongezeka. Maadui wapende wasipende, utaongezeka kama Yesu. You will increase in Jesus' name. Ongezeka. Na nataka nikuonyeshe vile Yesu aliongezeka. Aliongezeka vipi? Kuna njia tatu ambazo Yesu aliongezeka. Na nataka kuongea tu ya njia moja peke yake. Njia ya kwanza, aliongezeka kama mwanadamu, as a person. As a person. Kama mwanadamu aliongezeka. Jambo la pili, huduma yake iliongezeka. The ministry. Huduma iliongezeka. Jambo la tatu, sifa, the fame, sifa zake ziliongezeka. So, na kuna mambo mengi naweza kuongea, lakini wakati huu wacha niongee juu ya vile aliongezeka as a person. Kama mwanadamu, vile Yesu aliongezeka as a person. Nĩtũraiguana wega? Jesu nĩongererekire ta mũndũ, kama mwanadamu aliongezeka. Jambo la kwanza napenda uelewe ni hii: kutoka Yesu akiwa ndani ya tumbo la mama yake, right from his conception, Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Yeye hakuongezeka ili awe mwana wa Mungu, hapana. Hata ukikumbuka maneno ya yule malaika Gabrieli ambaye alitumwa kwa Mariamu, yeye alimwambia mtoto aliye ndani ya tumbo lako yeye ni mfalme na ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu kutoka awe ndani ya tumbo la mama yake Mariamu alikuwa Mungu na alikuwa mtoto wa Mungu. Kwa hivyo hakuwa anaongezeka ili awe mtoto wa Mungu. Yeye alikuwa Mungu hata akiwa ndani ya tumbo la mama yake. He was already God even when he was in her mother's womb. Na yeye hakuwa anaongezeka ili awe Mungu, hapana. Already he was God. Sasa swali ni je, anaongezeka kwa njia gani? Anaongezeka kivipi? Maana already yeye ni Mungu. Nataka uelewe hivi, hata kama Yesu alikuwa Mungu, mwili wake ulikuwa mwili wa mtoto. Alizaliwa kama mtoto wa kawaida wa mwanadamu. Alikuwa mwili wa kijana mdogo. Mawazo yake ilikuwa ya kijana. So his mind and his body haikuwa the same na his spirit. No, his body was a son of Mary. His mind was the mind of a small kid. So kama Yesu hangeongezeka, ingekuwa hivi: kiroho ni Mungu, kimwili ni mwana wa Maria, kimawazo ni mwazo wa mtoto. Kungekuwa, in fact, alikuwa aongezeke ili his body and his mind can be at the level of his spirit.
Reke njarie Gĩkũyũ hanini nĩgetha gĩkĩingĩre. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, Jesũ rĩ, kĩroho rĩ, arĩ Ngai ĩroho-inĩ, no mwĩrĩ rĩ, nĩ wa kĩhĩĩ. Rĩu ndĩrenda wone ũngai wĩ thĩinĩ wa kĩhĩĩ, na kĩhĩĩ gĩkĩ nĩ kĩhĩĩ gĩa kawaida o ta ihĩĩ cia gũkũ Kagoto kĩna mĩbara na kĩ. Rĩu we thĩinĩ nĩ Ngai, no igũrũ nĩ kĩhĩĩ kĩrebihĩbu ta kĩhĩĩ. Rĩu rĩ, thĩ ndĩngĩhonokio nĩ kĩhĩĩ, no mũhaka kĩgimae gĩkũre kĩongerereke nĩgetha kũmatch, kĩhote kũmatch ũrĩa kĩrĩ na thĩiniĩ na ũrĩa kĩhana igũrũ. Nĩraingĩra tũtingĩhonokio nĩ kĩhĩĩ, no mũhaka gĩkũre na kĩrue na kĩgimae kĩgĩe hakiri. And that is why he had to increase so that he can match who he was spiritually and who he is physically. Na hii ndio maana aliongezeka. Maana kama Yesu angeacha hivyo, asema okay, mimi ni mtoto wa Mungu, period, kungekuwa na a very big gap, kungekuwa gap kubwa between who he is spiritually and who he is physically. Na hii ilitendeka kwa njia tatu. Maandiko inasema mstari wa 42, kama mwanadamu aliongezeka kwa njia tatu. Verse 52, maandiko inasema he increased in wisdom. Kama mwanadamu aliongezeka kihekima, hekima yake, na hii inaguza mawazo, maana mawazo yake ilikuwa mawazo ya mtoto. He increased in wisdom. Hii wisdom inamaanisha intelligence, skills and mastery. Yesu mwenyewe maandiko inasema yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni neno. Biblia inasema kitabu cha Yohana 1, in the beginning there was Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word became. So in the beginning, wakati Biblia inasema habari ya neno, yeye Yesu alikuwa ni neno la Mungu, na hata kama alikuwa ni neno, yeye alichukua wakati akasoma Biblia, akaelewa neno la Mungu, na ndio maana alipoanza huduma yake katika mafundisho alikuwa anaquote maneno ya Musa, anaquote Zaburi ya Daudi, anaquote manabii, maana alichukua nafasi by wisdom akasoma neno la Mungu. Yeye hakusema maana mimi ndiye neno sitasoma. Hapana. By the way, unaona tunamuona akiwa na miaka 12. Baadaye hatujui alienda wapi. Tunamuona akiwa miaka zote. So for the period of 18 years hatuwezi jua alikuwa wapi, lakini wakati huo alichukua nafasi by wisdom, akasoma, akaelewa maandiko. As a matter of fact, kama Yesu hakuwa anasoma maandiko, wakati wa kujaribiwa kwake angeshindwa. Maana Ibilisi alimwambia imeandikwa, anamwambia hapana, Hata mimi nimesoma, imeandikwa hivi. Alikuwa anakutia shetani maandiko, maana alikuwa amesoma. Amen. Akainikis mawazo yake na hekima nyingi sana. You know, wapendwa, na mnisikie hivi, it is possible, inawezekana Mungu amekuita uwe mtu mkubwa, lakini mawazo yako na kuelewa kwako kuwe chini sana. Yaani, you are called to be great, but your mind and your understanding is very low. And in that case, there is a gap between your calling and your wisdom. Kuna watu Mungu alitaka wawe wakubwa, lakini kuna gap imesimama, kuna deficit imesimama kati ya kile ameitwa kuwa na hekima ambayo ako nayo. Kwa mfano, wale ambao wako hapa na wameajiriwa kazi, kila wakati hapa tunaomba, oh Mungu, wale ambao wameajiriwa wapatie promotion. Ni kweli, sisi tunawaombea mpate promotion. Unajua hiyo maombi hakuna mahali inaenda. Mimi ukiniambia mchungaji niombee nipate promotion, kabla ya kuomba nitakuuliza hivi, kwa hiyo kitu nataka kwenda, una kile kinahitajika. Pengine wewe ulisoma ukapata certificate, lakini hiyo promotion unataka inahitajika mtu aliye na degree. Sasa hata nikiomba ni maombi ya ujinga, maana maombi haitakufanya uwe na degree. So ikiwa unataka kupanda juu, lazima umatch your calling and your wisdom. Mwathi wega eri ndĩraũkĩoithio mahoya morimũ, ndũrĩ na certificate, ndũrĩ na gĩthomo, no nĩũrenda kwambarario ũrute gũkũ? Thiĩ coka thukuru nĩgetha ũnyitithanie ũũgĩ waku na kĩrĩa ũrenda. There are many people who are called by God to be great, but their wisdom is very low. They cannot move. Ĩyo ũcio ũngĩ nĩ kuongerereka. Ĩni, nataka kuongezeka mimi. Hata kuenda shule, mimi nimesoma mpaka degree na hata doctorate. Si kwenda shule ili nikapata Mungu. Mungu nilimpata zamani. Niliokoka miaka ya 90 ndio nilipata Mungu. Nilirudi shule ili mwito wangu uandamane na hekima yangu. Ĩndĩ yahunjia ya kũhunjia haleluya, ndarĩ mũici Ngai akumio, ndaiyĩte mbũri. Ihunjio icio gũki. Ũtinde ũkĩnogia andũ. Ugai ameni. Yugagwo nĩ arĩa moĩ ma, ndũkĩarie ma, na nĩtũkũigua. Ndacokire thukuru tondũ nĩnjũĩ ndĩ mwĩte nĩ Ngai, mwĩto wakwa ndũkanarege gũkinya harĩa ndĩrenda nĩ ũndũ wa gĩthomo. Nĩ ũra wa profesa magĩikara hau kũhunjia biũ, gũtirĩ ũngĩ challenge. Na ngĩthiĩ kũhunjia ndĩharagĩria thikũ ta 45.
Hii message nimeiandaa for over one year before I preach it. Hii ni ile kitu ambacho kinasikika. Andũ ũkaga kuga ĩ Mwathani agocwo njohe guoko Jesũ akumio. Niĩ ndũka kũnogia hakiri. No Mwathani agocwo icio. Okorwo nĩũrenda kũhunjia coka thukuru ũmenye Bibilia wega. Ũtinde ũkiuga Mungu inua biashara yangu ĩkomba ũrimũ ũcio waku wa tene noguo Ngai ĩkũhũthĩra mbarĩ biashara. Tuthiĩ semina, ukisikia semina ya watu wa biashara, enda huko soma. Saa hii tunafanya mambo online, hata kununua vitu tunanunua online. Wewe kompyuta thimũ yaku no ya kũhũra na kũhoria ikaraikaire mobile. Go and get mahali unataka kwenda, kuna hekima inatakikana mahali pale. Do you have it? Njikari Jesu akumio ĩyo ũcio ũngĩ niĩ nĩ nguongerereka, niĩ nĩtaongezeka. So Jesus increased in wisdom. Number two, he increased in stature. Kimo aliongezeka, na stature inamaanisha size. Alikuwa ugali akaongezeka na mbosho akineneha mwĩrĩ na agĩcoka mĩaka ĩgĩthianga. He was aged and he was mature. Sikia, Yesu hakuzaliwa akiwa mwanaume, alizaliwa kama mtoto wa kawaida, lakini alikuwa akaongezeka. By the time alikuwa anaikwa, alikuwa fiti 7, fiti 1. So fiti 7 si roho, alimwaga ugali na miega. Nonsense. Alikuwa. Praise the Lord. Na unisikie, Yesu hakuongezeka tu in age, he was maturing. He matured up. Alimature. And finally, he increased in favor. Aliongezeka kwa kibali kwa Mungu na wanadamu. Yeah. Hii kumaanisha alikuwa na neema, alikuwa well adjusted. Na hivi ndivyo Yesu aliongezeka as a person. Aliongezeka in wisdom, in stature, and in favor with God and men. So, what can we learn from Jesus? Tunaweza kusoma nini? Mambo matatu. Nikimaliza haya, kwa heri ya kuonana. Number one, jambo la kwanza ambalo tunaweza kujifunza kutoka kwa Yesu ni hii: our knowledge must match with what God has called us to be. Our knowledge must match with what God has called us to be. Hii ni kumaanisha maarifa yetu na hekima lazima iandamane na mwito wetu. Mungu amekuita kuwa nini? Unaazimia kuwa nini? Ungetaka kuwa nini maishani? Lazima uunganishe hicho ambacho unataka kuwa na hekima yako. You have to match your knowledge with your calling.
Kwa mfano, ikiwa mtoto ameitwa kuwa mfalme, if a child is born to be a king, yaani ile ya kwamba kuna mtoto amezaliwa na hata akiwa tumbo la mama yake, mama akatabiriwa, kaambiwa, you know mama, mtoto ambaye umebeba kwa tumbo lako atakuwa mfalme. Hiyo ni sawa, ni unabii mzuri, lakini huyo mtoto akishazaliwa lazima asome mambo ya kifalme. Otherwise he will be a king by calling, but a servant in mentality. Mtoto akizaliwa kama atakuwa mfalme, asome mambo ya kifalme. Otherwise he will be a king by calling, but in mentality a servant. Ikiwa mtoto amezaliwa kuwa daktari, akitoka peleka mtoto shule ya daktari ili mwito wake uandamane na hii hekima. Mimi hata ukiwa umeokoka huwezi kunitibu ati wewe ni daktari maana umeitwa, lakini ati niĩ ndiathire thukuru, niĩ nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai. Niĩ ndũngĩthondeka, niĩ ndũngĩthondeka kĩheo. Sikatai, hasina shida kipawa, lakini enda usome so that you can match your gift and your wisdom. Twĩ hamwe ĩni ĩũthire ũkiuga Mwathani ngwenda ũndue millionaire, wĩna ũgĩ wa kũhanda milioni. You know, unajua watu wengine wamezoea kuhanda 4,000, mamenyerete 4,000, ũcoke o rĩmwe ũmũne milioni akĩgũrũka. Si amekuwa wazimu? Maana hekima ambayo inatakikana kuhanda milioni ni tofauti na ile ya kuhanda ngiri. Unataka kuwa nini maishani mwako? Je, hekima yako inatoshana kuingia maeneo haya? Hata tuingie, twende chini kidogo. Let me take you a little bit further. Pengine wewe ni baba, wewe ni mzazi. Do you to be a father and to be a mother is a great calling. It's a calling. Gũtuĩka baba wa ciana, gũtuĩka mũthuri wa mũndũ, gũtuĩka mũtumia wa mũndũ, gũtuĩka nyina wa mwana is a calling. But do you know we have many fathers who they are called to be fathers, but their wisdom is way below them. Na ndio maana unakuta wazazi wengi wanawezana na watoto wakiwa wachanga, lakini wakishakomaa wanafarakana na watoto. Saa hii watu wengi wako kumaninyare na kwao na wakibe wathire kũ coka. Kwa nini watoto wanapotea? It's because kuna hekima inayokosekana. Watoto wakiwa wakubwa, unakuta wazazi hawana hekima ya kukaa na watoto wazima katika nyumba. Aya baba wĩ nyina wa ciana na wewe nyina tondũ waciarire, no haha hatirĩ kĩndũ harĩ. You don't know how to parent your children. You don't know how to handle your girls. Ndĩrathire handũ ndĩrakora mũndũ ahũrĩte mwarĩ, na nĩ mũcirika wa huyu, ahũrĩte mwana aita thakame mwĩrĩ What has she done? Ati alikataa kuja kanisa akatembea na mtu wa pikipiki, tukimwonaga kibikibi nikiuhire mwari riu mwari ahũrĩtwo ta nyoka. Relationship with the people. Our relationship with God must reflect in our relationship with people. Hii ni kumaanisha uhusiano wetu na Mungu lazima uonekane katika uhusiano wetu na watu wengine. Ukisoma mahali tulisoma, wakati Yesu alikuwa anakuwa, Biblia inasema ya kwamba neema ya Mungu ilikuwa juu yake, na hii inamaanisha wakati alikuwa anadevelop, he could only relate with God. Alikuwa tu anahusiana na Mungu, lakini wakati aliongezeka, Biblia inasema aliongezeka kwa neema katika kupendwa na watu na kupendwa na Mungu. So wakati wa growth, he could only relate with God. But when he increased, he could both relate with God and men. Kuna watu ambao Mungu ninaomba akuongeze. Maana kuna watu ambao wanajifanya ndio wanalala mbinguni, wanakuja asubuhi, wana uhusiano mkubwa na Mungu, ni waombaji, na hiyo ni sawa, I have no problem. Lakini huyo mtu ukimpeleka jikoni hasikizani na wamama, akienda kwa kwaya hasikizani na watu, akienda kwa ushirika hasikizani na watu. Yaani unakuta uhusiano wake na Mungu uko sawa, lakini hajui kurelate na watu. Ukiangalia Yesu wakati aliongezeka, ukamkuta kwa Lazaro, umkuta kwa Zakayo, umkuta mwanamke Msamaria ambaye aliitwa ni kahaba, because alipoongezeka he could handle things both at divine and human level. Ukiongezeka rĩu tiraho witũ atĩ nĩ andũ matinielewaga, hatukuelewi kwa sababu unaweza kuwa una uhusiano mkubwa na Mungu, lakini huna uhusiano na watu wa Kagoto. Ai, nĩ ũrĩ kanyama, nĩ ũrĩ handũ ha kũgiaga, nĩ ũrĩ kanyamũ ga kũgiaga. Yaani rĩ, ukikuta maombi, wewe ndio muombaji, uhusiano wako na Mungu uko sawa, lakini tukupeleke jikoni mnafuruana, ukienda kwa kwaya mnafuruana, kikundi chochote mnafuruana. Mpaka saa hii huendi kwa ushirika, maana hamusikizani na watu wa huko. Lakini ukiwa kwako unafunga siku 5, ni ũrĩ kanyama. He handũ hagũtuaga Jesu no mwanga okorwo mwina ngwatanĩro na Jesu. Hatuna kipimo ya kupima uhusiano wako na Mungu, lakini tunaupima vile unahusiana na watu wengine. Uhusiano wako na Mungu hatujui umefika wapi, but it should be reflected on the way you relate with the other people. Amen. Yesu aliongezeka kama mwanadamu, baadaye sifa zake zikaongezeka, huduma yake ikaongezeka, lakini kwanza aliongezeka as a person. Ninaomba kutoka leo uanze kuongezeka, uanze kuongezeka, usikome mahali huko. Katika hekima ongezeka, katika ukomavu uongezeke, katika uhusiano wako na watu wengine Mungu akupe ongezeko. Naomba tusimame. Tuombe. Thank you, Jesus. Simama na miguu yako. We want to pray God. Mungu atusaidie. Yes. Tunataka kuongezeka kama Yesu kwa njia zote. Tukitaka Mungu atupe hii neema ya kuongezeka. Inua mikono yako. Hii neema. Oh, give me, Lord, this grace to increase like Jesus Christ. Bwana nipatie hii neema niongezeke na kuongezeka. We worship you, God, we give you glory. Bwana tuongeze katika hekima. Oh, we pray that we match our wisdom with our calling, oh God, in the name of Jesus. We exalt your name, we bless you, Father. Ngai tũteithie tuongerereke. Nyitithania mwĩto witũ na ũũgĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgima witũ na mĩaka itũ Ngai. Ũrĩa tũiguaine nawe tũiguane na arĩa angĩ. We worship you, God, we give you glory. In the name of Jesus.
Ambazo inahitajika Jehova katika maisha ninayo
Uongezeke Yesu, uongezeke sana.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke
Yes.
Yesu, uongezeke sana.
Uongeze mimi.
Nipungue, wewe uongezeke.
Mimi.
Wewe uongezeke.
Basi wenda ũkũhoya Ngai, kũhoya Ngai, Ngai egũteithie tiguo. Nduke moko maku na igũrũ. Mungu Baba wetu, katika jina la Yesu, watu wako wamekuinulia mikono wakihitaji misaada. Naomba mahali mtu huyu wako anapokuhitaji, Bwana ujidhihirishe kwa njia isiyo ya kawaida. Naomba watu hawa waongezeke kwa kila njia Bwana, kama vile Yesu uliongezeka katika kimo na hekima na katika kibali cha Mungu na wanadamu. Naomba hata hawa Bwana waongezeke mahali wangetaka kufika, naomba wafike, wainue kikazi, kibiashara, kimaisha, kijamii, kifamilia. Ninaomba ongezeko lisilo la kawaida kwa jina la Yesu, naomba na kuamini.
Who is like you,